Sasa kama mnakumbuka na kama mnavyojua, CORONA ilipokuja mwezi ule wa tatu, mwezi wa nne, hali ilikuwa ni mbaya, hali ilikuwa ni tete. Ilikuwa tete kwa maana ya kwamba mfumo wetu wa afya haukuwa umejiandaa kuweza kumanage hali ya namna hiyo. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba kulikuwa na vituo vilitengwa kwa ajili ya kulaza wagonjwa wa CORONA, lakini vituo vile vilizidiwa. Vile vituo vilipozidiwa, huduma zikawa dhaifu sana, wagonjwa wengine wakakimbia wakatoroka na vitu kama hivyo. Lakini pili, miundombinu yetu kwa mfano ya vifaa vya kuwasaidia wagonjwa kupumua. Mnaelewa ugonjwa ulikuwa unashambulia mapafu, kwa hiyo uwezo wa mtu kupumua unakuwa mdogo sana. Kwa hivyo inabidi asaidiwe kupumua kwa kuwekewa oxygen. Sasa je, mifumo yetu ya afya na ward zilikuwa na oxygen za kutosha kwamba kama una wagonjwa 100 basi una mitungi 100 ya kuwekea wagonjwa wale ili waweze kupumua vizuri? Tukajikuta kwamba mifumo yetu ya afya haikuwa imetengenezwa kiasi cha kuweza kushughulikia dharura ya kiafya kama hiyo, hasa hasa ya watu wengi. Na huu mlipuko pengine sio wa mwisho, kuna mingine itatokea baadaye na baadaye na baadaye na baadaye. Sasa hoja yetu sisi kama wadau wa afya ni kusema kwamba ni wakati sasa wa kujipanga kama nchi kuboresha miundombinu ya afya na mifumo ili litakapotokea janga lingine, hatuombi Mungu litokee, lakini huwezi jua hata ile hatukuliomba, litakapotokea basi mifumo yetu ya afya iweze kuwasaidia Watanzania. Hii ni kusema kwamba mambo mengine pia ni ya muhimu, barabara ni za muhimu na vitu vingine vya muhimu, lakini janga likitokea kila mtu atakimbilia kwenye kituo cha afya, atakimbilia kwenye zahanati iliyo karibu naye, atakimbilia kwenye hospitali. Wakati huo janga likitokea la dunia, mipaka imefungwa. Kwa hivyo huwezi ukasema nitakimbizwa Nairobi, nitakimbizwa South Africa kwa sababu kule wamefunga mipaka, ndege haziendi. Saa zingine hata kupita mipaka uchochoroni pia imezuiwa. Kwa hivyo tunafikiri sisi kwamba ni nafasi sasa ya sisi kama nchi kuboresha mfumo wetu wa afya ili ikitokea dharura yoyote baadaye mifumo yetu ya afya iweze kutusaidia sisi Watanzania kutoa matibabu stahiki. Sasa kwa mfano, mwaka huu wa fedha 2020/21 bajeti ya serikali ambayo imepitishwa bungeni ni trilioni 34.878 kwa mujibu wa hotuba ya waziri wa fedha ya mwezi wa sita. Lakini katika bajeti hiyo serikali imepanga kulipa madeni trilioni 10.4 katika bajeti hiyo. Hii ni sawasawa na asilimia 29.9 ama asilimia 30 kama ukikaribisha, kwamba asilimia 30 ya bajeti yetu ya nchi tunatumia kulipa madeni tuliyokopa, ama tumekopa ndani ama tumekopa nje. Mapato yetu ya ndani ambayo tunayakusanya, ukichukua yale ya TRA pamoja na halmashauri zote, unapata trilioni 24.07. Hii ni asilimia 69 ya bajeti yetu. Ukiangalia hizi namba zangu vizuri, utagundua kwamba almost pesa tunayokopa nje au tunayokopa ni sawasawa na ile ambayo tunalipa. Ukiangalia vizuri utaona kwamba kwenye hii domestic revenue ni asilimia 69, maana hiyo ndio makusanyo yetu ya ndani kama nchi. Maanake katika 100 imepungua 31. Lakini unakumbuka nimekuambia kwamba pesa tunazolipa nje kwa mujibu wa makadirio ya serikali tunalipa trilioni 10 ambayo nimekuambia ni asilimia 29.9. Kwa hivyo roughly ni kwamba pesa tunayokopa inalingana na ile ambayo tunalipa. Sasa swali ni kwamba ikiwa mapato yanategemea kupungua, kwa maana makusanyo katika mwaka huu wa fedha yanategemea kupungua, kama nilivyosema awali, kutoka ukuaji wa uchumi asilimia 6.9 mpaka 2.5, maana yake ni kwamba pesa ambazo serikali itazikusanya ndani ya nchi zitakuwa pungufu ya trilioni 24.7. Ndio maana yake. Ikiwa pesa tunazokusanya zitapungua hapo, Na ikiwa tutalipa deni kama tulivyopanga kulipa, basi maana yake ni kwamba pesa tulizonazo kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi, kwa maana ya kujenga barabara, kwa maana ya kusomesha wanafunzi, kwa maana ya kuhakikisha madawa yapo, kwa ajili ya wafanyakazi wapya na kadhalika na kadhalika, maana uwezo huo utapungua. Lakini madhara haya sio kosa la Tanzania, sio kosa la serikali, ni shida imetokea dunia nzima ambayo imegusa mataifa yote. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba kwa vile ili janga ni la dunia nzima, sio wakati wa wafanyabiashara kupata faida kubwa, super profit, ni wakati wa wafanyabiashara waliotukopesha kufikiria namna ya kusaidia hizi nchi, Tanzania of course na nchi zingine pia zinapiga kelele kama hivi hivi. Na sisi tunaamini kwamba sisi tukipiga kelele na ninyi waandishi wa habari mkiandika, sauti yetu itasikika. Kwa hivyo response baada ya shida hii kutokea ilikuwa kwamba wale wenye pesa wakopeshe nchi zinazoendelea, watuongezee deni lingine tena. Na sisi tunafikiri kwamba sio wakati wa kuongeza deni, sio wakati wa kukopeshana, bali ni wakati wa kusaidiana kama global citizens. Kwa hivyo katika options mbili, moja ni give more debts, wakopeshe tena madeni. Ya pili ni samehe madeni au ahirisha wasilipe saizi mpaka labda mwaka kesho hali itakapokuwa nzuri, ama futa ile riba ambayo wangekulipa alafu wakurudishie ile pesa ambayo uliwakopesha tu wakati ule. Kwa hivyo hoja yetu sasa ni kwamba tunashauri wale ambao wamekopesha serikali, badala ya kukopesha tena wafikirie kusamehe yale madeni ama kusamehe riba, ili serikali zetu ziweze kuwa na pesa kwa ajili ya kuboresha mifumo yake na kusaidia watu ambao wamepata changamoto kutokana na shida hiyo. Kuna juhudi kadhaa ambazo zimefanyika tayari na tunapongeza hizo. Kwa mfano, IMF mwezi wa 6 mwaka huu walipitisha uwezekano wa kuipa Tanzania dola za Marekani milioni 14.3. Hii iko kwenye speech ya waziri wa fedha. Tunaamini hicho ni kitu kizuri na tunafikiri taasisi zingine zinatakiwa zifanye hivyo pia. Lakini pia World Bank wamesema inawezekana. Sisi tunataka tuambie iwezekane. Wamesema inawezekana wakakopesha, no, wakatoa pesa kwa ajili ya kusaidia Tanzania kwenye mfuko wao ambao una provide relief za kiuchumi na za kiafya na pamoja na mambo ya kijamii. Lakini pia World Bank wanasema inawezekana waka-approve dola za Marekani milioni 3.9 kusaidia Tanzania. Wito wetu ni kwamba World Bank wafanye hivyo ili kulubricate pale ambapo serikali inapita kwenye changamoto kuweza kufinance vitu vya kuokoa maisha ya watu. Na pamoja na kuongea na ninyi ni kwamba tumewaandikia barua pia ambayo imekwenda ofisini kwao leo kusema hilo, lakini pia tunawapelekea email, na wanapoanza mkutano wao Marekani wiki ijayo, tunafikiri ujumbe huu uwe umeshawafikia kwamba sauti kutoka Tanzania zinasema ile pesa ambayo mnaweza kuapprove dola za Marekani milioni 3.9, basi muiapprove ili isaidie kuhakikisha kwamba mifumo ya afya inaboreka, lakini pia na wananchi ambao wamepata changamoto wanaweza wakasaidiwa.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, 1,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
4,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka, Ta, Kindu,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu Zingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.